Happy New Year! Karibuni jikoni, na hii ni video yetu ya kwanza kabisa 2024. Na kama wewe ni mgeni, naitwa Esther Moshi, huwa nina share video mbalimbali katika chaneli hii, basi usipite bila kusubscribe, like, share and comment hapo chini. Na kama wewe ni mwenyeji, basi endelea kubaki hapa hapa kila ninaposhare video mpya. Na leo jikoni tunaenda kupika magimbi yaliyochanganywa na mayai ya kuchemsha pamoja na nazi. Kama unavyojua, Disemba tulienda kule Moshi na tukarudi na magimbi. Haya magimbi bwana, Wachaga wanayaita SOHO na wengine wanaita magimbi meupe au magimbi ya kawaida. Na kwenye mahitaji yetu tuna magimbi, wengine wanayaita SOHO wale Wachaga, mayai, karoti, nyanya, hoho, tangawizi na saumu na vitunguu, mafuta ya kupikia, chumvi, Mama Sita sauce, pilipili, curry powder pamoja na nazi. Hapo nilisahau kuionyesha. Na nazi unaweza ukaitumia yoyote ile unayopenda, aidha ya dukani au zile za asili ya kukuna na kukamua. Ni wewe tu unataka nazi gani na unapendelea nazi gani. Tutaanza kuweka sufuria yetu jikoni na kuweka mayai pamoja na yale magimbi yetu au SOHO na chumvi, kisha tutafunika mpaka yaive. Tutafunika mpaka yakishaiva, tutafunua na kisha tutaanza kutoa yale magimbi. Magimbi haya ni magimbi malaini sana, huwa hayakai muda mrefu jikoni. Tutayatoa magimbi yote na kisha tutaacha yale mayai yaendelee kuiva. Baada ya kutoa magimbi, tutaweka pembeni na tutaacha mayai yaendelee kupikika. Tutafunika na kuyaacha mayai yachemke mpaka yaive. Na baada ya kuiva nayo tutayatoa na kisha tutayamenya. Tutayakwangua na kile kidude cha kukwangulia karoti kama ulichokiona huwa kinauzwa kwenye maduka ya vyombo shilingi 1000 tu. Kwa hiyo utayakwangua mayai yako baada ya kumenya, utayakwangua yote. Na kwenye mayai inategemea wewe mwenyewe, kama unapenda mayai mengi sawa, lakini mimi nilitumia mayai 4 tu. Basi nitaendelea kukwangua mayai yangu na yataonekana muonekano huyo. Na nitaenda kuweka sufuria yangu, kisha nitaweka kitunguu na nitakoroga mpaka kitunguu changu kiive. Hakikisha hapa kitunguu hakiungui. Baada ya hapo nitaenda kuweka kile tangawizi na kitunguu swaumu na nitaweka na hoho. Na baada ya hapo nitakoroga mpaka vilainike. Na nitaenda kuweka curry powder kijiko kimoja, kisha nitachanganya mchanganyiko wangu vizuri kabisa na nitaenda kuongeza na zile pilipili, hoho pamoja na karoti. Baada ya hapo nitakoroga mpaka karoti zangu zichanganyike vizuri na ziive, na nitaenda kuongeza nyanya. Na nyanya hapa nimetumia sio nyanya nyingi, nyanya 2 mpaka 3. Baada ya hapo nitakoroga vizuri na kisha nitafunika ili nyanya zangu zipikike vizuri na ziive zitoke zile harufu ya nyanya. Baada ya nyanya zangu kuiva na kukauka yale maji, nitaenda kuweka nazi. Na mimi nimetumia nazi ya Bakhresa. Kwa hiyo nitaenda kuweka vizuri, kisha nitakoroga. Mchanganyiko wangu unaona unaanza kuvutia na una karangi kazuri kabisa. Baada ya kuiva, nikaweka yale mayai ambayo nilikuwa nimeyakwangua. Ninaenda kuyaweka mayai yote na kisha naenda kuweka yale magimbi. Kumbuka na hapa moto unatakiwa uwe mdogo mdogo, usiwe moto mkubwa. Baada ya kuchanganya magimbi yangu nikaenda kuweka pilipili yangu, lakini hapa unaenda kuweka pilipili yoyote ile ambayo wewe unayo. Nitachanganya na ile sosi ya Mama Sita. Baada ya kuweka sosi ya Mama Sita nitakoroga, na hapa hukorogi sana, nakoroga kidogo tu, kisha utafunika. Na baada ya hapo chakula changu kitamu kitakuwa kimeenda kuiva, na hapo nitaanza kupakua taratibu tu kile chakula ambacho kitanitosha mimi na familia yangu. Baada ya kufika hapo, tumefika mwisho wa pishi letu zuri hili la magimbi yaliyochanganywa na mayai ya kuchemsha pamoja na nazi. Hope utaenjoy na utajaribu, kisha utaniletea mrejesho. Kama umependa pishi hili, basi usisite kulike, comment, share kwa wengine.
Na vile vile usiondoke katika chaneli hii, kaa hapa hapa kila ninaposhare video mpya. Kwaherini.